Meli wana Simba, naona hivi ndio vitu ambavyo mnataka.
Kabisa. Huyo anaitwa, labda tu niwakumbushe majina ambaye amesumbua leo, ambao ndio man of the match. Anaitwa ni Clatous Chota, Luka Modric, Toni Kroos, Xavi, Iniesta, Hernandez, Chama.
Hayo yote majina yake.
Huyo ndo man of the match ambaye amesumbua dunia leo.
Mbona Triple C sijaisikia, hujaitamka?
Huyo sio Triple C, haya ndo majina yake kwa sasa hivi. Clatous Chota, Hernandez, Luka Modric, Xavi, Iniesta, Chama. Umeona namna ambavyo kwa leo bora kabisa, kwenye kiwango bora kabisa. Hawa jamani wagumu sana, wako very compact kwenye eneo la ulinzi, kuanzia kwenye central defensive, maana yake midfielder, mpaka kuja kwenye back four, maana yake center back pamoja na left and right back, full back. Wako vizuri sana kwenye kufanya ile tunasema ni quick less defense, namna ambavyo wanatengeneza shape nzuri au umbo zuri kwenye eneo la kuzuia. Fantastic, ni wape maua yao, wanazuia kwa akili sana, namna ambavyo wana press forward lineup yetu ilikuwa ni ngumu sana kuifungua defense yao. Otherwise upate mtu mwenye IQ kubwa kama Clatous Genius Chota Chama ambaye anaweza kaifungua defense na kuifanya anachotaka ndani ya 14 zone, hatimaye kupeleka matanga kwenye upande wa jeshi la wananchi wa Tanzania, mashujaa hao kutoka Kigoma.
Kabla tunauangazia mchezo wa Mashujaa, tunaiangazia performance ya wachezaji wa Simba Sports ambao wameionyesha leo, huku namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye amekuwa na best performance katika mchezo huu wa leo. Inakuangaza vipi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa ikiwa mnaenda kukutana na mahasimu wenu ambao Chama amewazoea, Miquissone anawajua, mnahisi mnakuwa na battle la aina gani? Wenyewe mnaita dabi siku hizi.
Ni dabi ya Afrika wao, ni dabi ya Afrika kwa sababu ni timu namba 1 barani Afrika inakwenda kukutana na timu namba 5 barani Afrika kwa viwango vya CAF. Sio maneno yangu mimi, ni maneno ya CAF, ni mpira wao. Kwa hiyo hii Simba dhidi ya National Ahly ya kutoka pale nchini Misri, klabu namba 1 barani Afrika, ndio dabi bora barani Afrika, na utakuwa ndio mchezo mkubwa kuchezwa mwezi huu tarehe 29. Ratiba imeshatoka, majira ya saa 3 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa, itakuwa ni Simba dhidi ya National Ahly robo finali ya CAF Champions League ya kwanza hapa Benjamin Mkapa. Sisi tunasema yeyote aje, tunamkaribisha vizuri Mwarabu na tuna hamu naye, na hii ni message ya kuelekea mchezo wetu muhimu ambao utaamua hatima ya Simba au ndoto ya Simba miaka mingi ya kuelekea nusu finali ya CAF Champions League. National Ahly sio timu ndogo, ni timu kubwa na tunajua ugumu wa National Ahly, lakini this time around tumesema ni muda wetu sisi Simba kucheza nusu finali. Tumewarea sana, wametuponyoka sana, unaelewa, wameponea chupuchupu sana. Safari hii tunataka tukafanye kweli mechi tuimalizie nyumbani pale tarehe 29, tuwafunge goli za kutosha ambazo zitatupa nafasi nzuri mchezo wa pili kuqualify kwa hatua ya nusu finali. Sisi hao.
Nyinyi hao. Kauli moja kwa Al Ahly ambao wao wanasema kumtoa Al Ahly sio story. Kumtoa Simba sio story, ila kumtoa Al Ahly ni story.
Yes, kumtoa Simba kwa National Ahly sio story, lakini sisi tukimtoa National Ahly ni story kubwa ambayo itaandikwa kwa wino wa dhahabu kama ambavyo iliandikwa mwaka 2003 kumtoa bingwa Afrika Zamalek wakati huo. Sasa sisi Simba ndio timu ya mfano ukanda huu wa CECAFA kuwatoa mabingwa, na tumeshazoea, tumefanya hivyo dhidi ya Mufulira Wanderers, Rwanda Wanderers ile ya pale Zambia, tumeshafanya dhidi ya Zamalek ya Misri, na this time around tunakwenda kufanya dhidi ya National Ahly kwa uwezo ambao tunao, kwa maandalizi ambayo tunafanya hivi karibuni, tuna imani kabisa tutaweza kuwatoa kama wanasimba wote nchi nzima, wanachama, uongozi pamoja na wachezaji, tutaweka ile nguvu yetu, nguvu moja, tutashikiana pamoja, kila mmoja akafanya kila kazi kwa nafasi yake, tunaweza kuondoa mapema kabisa uwanja Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.
Kila la heri.